Alright. Ni kusanyiko la Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio pamoja na Video Vidox, kamati ya roho nzuri na upendeleo.
Naam.
Jioni zetu ndio hizi, Amplify ni Clouds FM kutokea 88.5 Dar es Salaam, 88.5 kukufikia hadi 88.7 Morogoro. What's going on? Verification unazo? Uko verified?
Naam.
Yeah, Frida Amani uko verified.
Long time kitambo bana.
Vidonga, tukae kaa watu.
Naam. Bana, leo bana, kwanza nimetokea BASATA muda si mrefu.
Ehe.
Na kubwa ni issue ya Barnaba, alipokea barua. Sasa wakati ninaongea naye tu akaniambia bado nimeitwa BASATA bana, hapa inabidi niende. Lakini swala kubwa ni picha zake ambazo zimezua gumzo mtandaoni na kuleta taharuki ndani ya familia yake mpaka mke wake kudai ya kuondoka nyumbani akitaka ombwe msamaha.
Yeah.
Kwa upande wa BASATA, barua ilikuwa inamtaka nini na kilichojadiliwa ni nini kwake Barnaba?
Barua sio ya ugomvi, barua sio ya kumwadhibu mtoto. Bahati mbaya nilikuwa naongea na mkurugenzi, watu wengi wanachukulia BASATA kama polisi, yani hata sio polisi, yani wanachukulia kama sehemu ambayo unaenda kufungwa. Lakini BASATA cha kwanza lazima wasanii wajue ni nyumbani, sehemu ambayo nadhani ndio tunatakiwa kujidai zaidi. Ukifika hapo mara umefika nyumbani, mheshimiwa alikuwa ananipa mfano, unaweza ukatupa koti kwenye kochi, kaka kaja akakuchukulia akakuwekea. Sasa kwa hiyo ni sehemu ya nyumbani ambayo kikweli nimejisikia comfortable cha kwanza. Lakini pili, kukutana na viongozi ambao wanakuambia kwenye lugha rafiki. Unajua zamani watu walikuwa wanaogopa, hata mtu akisikia BASATA anawaza anakujaje, anakimbia kabisa na simu anza akabadilisha. Lakini kikweli nimefika hapa nimepata mwongozo. Si kwamba watu hawaruhusiwi kwenye ubunifu kutengeneza maana halisi, msipitilize kwa sababu kuna maadili na mila na desturi za nchi zinatambua hilo. Na pengine yako mambo si tamaduni zetu kabisa, na yako mambo anaweza kata tamaduni zetu lakini yanapewa daraja. Hata kama umesikia mheshimiwa anakuambia hapa, mwongozo huu unasema si siku hizi si kufungia. BASATA ambao wameenda mbali zaidi, sio kama zamani kumfungia msanii, sio kumpa adhabu msanii, kumwadhibu kupitia mwongozo na kile kibali na daraja inaenda kwa TV station, radio station, jamani wimbo ni sawa lakini utapewa daraja hili. Ndio maana kuna vifungu vya daraja, kila kitu, za films, za maonyesho ya pictures, za video, music video vinapewa madaraja. Kwa hiyo hata mimi baada ya kupata namna hiyo hawakukimbia eti kumfungia bana hapana, wameniita kwa maana bana Barnaba tunakumbusha maadili, lakini pia kupewa mwongozo kwamba unajua kudhalilisha sio lazima wewe umtukane mtu au umvue mtu nguo. Unaweza ukatumia maudhui ya kitu ukapelekea kubeba rundo la watu wengi. So, la vizuri. Kwa na mimi ni msanii, kioo cha jamii, awareness kubwa inanitazama, wengine wanatazama kama role model, wengine kama mfano. Na mimi ni kimvuli cha wasanii waliopata kibali kutoka BASATA kwenye baraza. Kwa maana yake hali inapotengeneza taharuki, maana yake hata BASATA na baraza wanaulizwa mko wapi, mbona mtoto wenu yuko hivi? Kwa kweli nimepokea mwongozo, mazungumzo ndani yalikuwa ni mazuri katika kujenga, wala si ugomvi. Hapa BASATA hakumuita Barnaba kwenye njia kumwambia bwana, hapana. Kwanza ni kukumbusho kwa maana tunakumbuka mwongozo wetu unasema hivi na hivi. Lakini mwongozo ndani yake sera kubwa mweleo ni kuzingatia maadili, kutokumomonyoa maadili na kwenda kinyume na maadili au na tamaduni zetu na kulinda sheria za maadili katika taifa hili la Tanzania. Lakini second pia zile picha ukitaka upate tafsiri yake, ndio maana nimekabidhiwa mwongozo hapa. Hapa ukatazwi, sio lazima kuwasilisha, lakini ukiona umesoma hujaridhishwa na ulichokifanya, pia unaruhusiwa kuja kuwasilisha wakakufanyia preview. Kwa mimi nimesoma mwongozo, lakini kwa sababu ya damage ya kwanza nimeamua kukabidhisha pia na official video wakague, kwa maana watanipa mwongozo zaidi. Kama hujaridhika, unaona unataka kurelease video yako na una mashaka, wanakuruhusu ukiona mwongozo wa kutosha, njoo baraza, lete kazi yako, watakusaidia kukupa daraja au kukurekebisha zaidi. Kwa nadhani ni mazingira rafiki sana ambayo nadhani wasanii wengi wanatakiwa kupitia mwongozo, lakini pia kusimamia maadili. Sio jukumu la msanii mmoja mmoja. Awali ya yote pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwa baraza letu na walezi wetu BASATA, lakini pia na viongozi wetu, lakini pia na hata wale ambao wako nje ya sanaa wanaotazama kama sehemu ya burudani na industry ya muziki, na kwa yoyote mwingine ambaye tutakuwa tumemkwaza kwa kile ambacho kimeendelea. Sanaa ni kazi kama kazi zingine, na hii sanaa inatakiwa kulindwa kwa sababu ni ajira ya vijana wengi na taifa, kwenye kuliongezea pato la uchumi taifa kwa vijana. Lakini pia sanaa inaweza kuwa nzuri kuliko kufanya kitu chochote au kumomonyoa maadili. Kwa hiyo kilikuwa ni chumefu sahihi mimi na timu yangu na wenzangu pia kuomba radhi kwa kila kilichotokea. Naitwa Barnaba Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania.
Kitendo cha yeye kukiri na kuomba radhi ina maana anakiri ya kwamba zile picha zilikuwa hazina maadili. Na kama katuomba sisi msamaha, ina maana anapaswa pia kumuomba mke wake msamaha.
Zile picha ninyi mliona hazina maadili?
Nimehoji sana hayo maswali, kipi kilichopelekea wao wakasema hazina maadili? Kwa sababu baada ya kuomba hivyo radhi ametuhakikisha amezifuta, na kweli kazifuta.
Okay, so zimeonekana zilikuwa zinakosa gani au ameambiwa zilikuwa zinakosa gani?
Tumsikilize tena, alafu nikamuuliza kuhusiana na issue ya Yammy, alafu tutamsikia pia kiongozi kutoka BASATA ambaye anaitwa Edward Buganda. Huyu ni mkurugenzi wa ukuaji wa maendeleo ya sanaa ambaye ndo amemsikiliza kwenye hicho kikao.
Industry nzima.
Sawa, intention ya zile picha imesababisha mtafaruku kwenye ndoa yako. Na huenda wao ni walezi, wao ni walezi wa msanii Barnaba BASATA. Kama wazazi wameliona lina namna yote ya kukushauri, japo mambo ya ndoa ni binafsi, ila kuna kauli yoyote wameitia na wao kuna namna yote wamelimwapa mtafaruku.
Nadhani hayo ni mambo yetu sasa. Kama msanii na kama mtoto anaelelewa kwenye baraza, nimeitwa na wazazi wangu nyumbani, basi nadhani mimi na wazazi wangu ndani tunajua namna gani ya kuyaendo.
Ila mmejadili.
Nadhani kubwa hapa wasanii wasome mwongozo. Sasa mwingine mimi na familia yangu sasa ni BASATA huko ndani.
Sawa, kwenye ile Barnaba, mara mwisho tumefanya interview na wewe tukakuuliza kuhusiana na video ambayo amekuuliza. Hali ikoje kwenye familia? Ulidai kwamba mama kaondoka nyumbani.
Hayo mimi na wazazi wangu BASATA.
Sasa kwa sababu uliyazungumza kwenye interview Barnaba.
Sasa tushazungumza unaona nini hapa? Issue hapa ni mwongozo.
Amesharudi nyumbani.
Sawa, huku sawa kuiweka sawa, huku umekuja umeyaweka sawa kwenye upande wa sanaa yako.
Watu wasimamie mwongozo. Na huko hajaniitia familia nikwambie. Huko ameniitia mwongozo wa BASATA na kuendelea kusimamia maadili katika sanaa ya Bongo Flava na industry kwa ujumla. Hawajaniitia familia. Kama ni familia hata sisimizwa na familia.
Sawa, lakini ushaenda kwamba
Wangeamua BASATA kuchukua familia za kila msanii, nadhani wangekuwa na kesha wafanye kazi ya sanaa tena.
sawa, kwa hali iliyopo nyumbani kwako ni shwari, umeshaenda kuomba msamaha ama bado hali ni tete?
Nitasema hapa sasa hivi tusimamie tu mwongozo vile.
Lakini pamoja,
Baraza limemuita mtoto wao kumpa mwongozo na kuendelea kusimamia maadili na kuwakumbusha wasanii wengine maadili. Mambo ya familia video tutaongea.
mbona hujaja na Yammy?
Ayami alikuwa na udhuru wa Saudi Arabia kama unakumbuka.
Ana event.
Yes, an event. Yeah.
Sawa, nimemuuliza hivyo Yammy kwa sababu Yammy pia jana ametoka kushare picha na mbeleni akaweka video inakuonyesha imeshika mkono afu akaitia na taarabu ambao kama kijembe hivi. Kitu ambacho mwingine angeweza kutafsiri inaendelea kuchochea ugomvi wako wewe na mke wako.
Tuendelee kusimamia mwongozo wa BASATA. Familia yangu kama unavyojua inalea wasanii wengi. Mwongozo ndio tumepewa kuhusu mkono wa mimi na Yammy ambao tuache tukasikize tu wimbo. Fusau mimi ni Mohamed. Familia yangu ya BASATA imesema tusimamie mwongozo, nimeita kwa ajili ya kupewa mwongozo, kukumbushwa mwongozo na maadili, si ndio? Tuendelee kufanya kazi ya sanaa kama kazi.
Soko kumwamedi huko. Yaani mbona haraka hivi? Yaani kama imekimbia sana.
Kakazania Mohamed Mohamed.
Usisahau mimi ni Muhammad.
Kwamba anaweza kuoa wake wawili. Ndio maana yake.
So wawili tu wanne.
Wanne, si ndio?
Mchezo.
Sawa, mkurugenzi wa ukuaji wa maendeleo ya sanaa, yeye anasemaje?
Noma.
Wamemuita nini na zile picha ndo zimelenga kweli?
Zina tatizo gani zile picha?
Ya, sisi kama baraza tumemuita Barnaba kuja kumkumbusha namna ya kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Yes.
Ni hilo tu.
Ni hilo tu.
Na majadiliano ilikuwaje? Kwa sababu inaweza ikalenga kutokana na kile ambacho kiliendelea mtandaoni hivi karibuni kuhusu wimbo wake, labda watu watahusishanisha kwa zile picha zilizokuwa zimesambaa, Barnaba akiwa na msanii mwenzake Yammy wameshikana kwenye hali ambayo mtu anaweza kahisi labda hilo ndio limesababisha Barnaba kuitwa.
Ya, unajua kazi za sanaa kwanza lazima tumuite msanii, tumsikilize, lakini bado mwongozo unachukua nafasi yake. Ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mwongozo utachukua nafasi yake. Sisi tunataka wasanii wazingatie maadili, lakini pia kutunza heshima ya nchi. Ya, kwa hiyo kazi zao zizingatie sana kile ambacho kinasisitizwa katika kuzingatia maadili. Na ndio maana tumetoa mwongozo, na huu mwongozo tunaendelea kutekeleza, na tunawakumbusha wasanii kila mara na kila wakati lazima wazingatie mwongozo wa maadili.
Sawa, kwenye huu mwongozo wa maadili labda mwingine itampa utata, ataona imetumika sanaa kwa sababu Yammy alivyokuwa amekaa na Barnaba kumshika ni picha ya cover ya kuonesha mapenzi, upendo. Kuna mashaka yoyote mmetilia labda kwenye zile picha ama muonekano wa video zile mkahisi kwamba hapa inabidi mwongozo utumike, ama mwongozo unasemaje kwenye hizo picha na vitu vya namna ile?
Katika kifungu cha 25 ile sehemu ya 6 unazungumzia ni namna gani ile swala la maadili lizingatiwe kwenye picha. Sasa Tunajua picha zitakuwa zile za namna gani. Yeah. Hata kwenye jamii zetu tunajua. Yeah. Ni mavazi yapi ambayo yanatakiwa yavaliwe. Lakini kwenye mziki naye kuna namna ya mavazi, lakini inapokwenda kinyume basi hapo tunasema lazima arejee kwenye mwongozo ni nini kinatakiwa.
Sawa, kwa lugha rahisi zile picha zina changamoto, yani zinakinzana na maadili na mwongozo wa maadili ambao wasanii wamekuwa wakipewa.
Ya, ndio tumepitia. Kwa hiyo tumekutana naye na tunaendelea kufanyia kazi kama kawaida.
Okay.
Na kwa nini labda Barnaba peke yake? Kwa sababu ameonekana yuko na msanii mwenzake ambaye ni Yammy. Barnaba leo yuko peke yake hapa.
Ya, tumewaita wote. Tumewaita wote na wametoa udhuru, lakini wote watafika. Wote watafika. Yeah.
Okay, kila mtu na wakati wake.
Yes.
Kwa kuweka sawa, lengo ni kuwasaidia hawa wasanii wote kiujumla. Leo ni Barnaba, kesho anaweza akawa msanii mwingine Billnass au mwingine yoyote. Ni adhabu zipi zitamkuta mtu endapo atakiuka mwongozo wa maadili ambao labda unaweza kusema leo hii Barnaba kutokana na zile picha labda angepaswa kuadhibiwa kwa namna hii, ama alipaswa kukutana na hili ili kuweka sawa kwenye hili?
Lengo sio adhabu. Lengo ni kutoa elimu. Na then tuna ule mwongozo, kuna mambo umeyazingatia, kuna kanuni mbalimbali za baraza. Kwa hiyo tutazingatia zile. Yeah.
Sawa, maswali mawili machache ya mwisho kwa kumalizia. Video tayari ishaenda, kama ina changamoto la kufanya ni lipi, ama lipi kubwa ambalo mmemwambia sasa afanye so far, kwa sababu kama zile video zilikuwa zinaonekana zinakinzana na mwongozo wa maadili na tayari zishatoka na picha zimetoka, lipi sasa la kufanyia kazi?
Yeah, kwa mujibu wa mwongozo, picha hizi za wasanii nyingi zinatakiwa zipite baadhi ya sanaa, then zikaguliwe na zinapangiwa daraja. Na ameshafanya hivyo, na mpaka tunavyozungumza amewasilisha. Kwa hiyo tunaendelea kuzipitia.
Kwa zile ambazo zishapostiwa ameshaziondoa.
Ameziondoa. Yes.
Nilikuwa napata, yani kuna wakati nilikuwa napata mgumu. Kuna jibu nilikuwa natamani kulisikia, afu nikasilisikii. Yani inaonekana unaweza ukaposti hizo video na kwa sababu huna mwongozo ama ulikuwa hujapitia mwongozo na tayari zishavujisha yani zime nani maadili, ukaenda pale ukaitwa na ukapewa mwongozo ukafuta zile picha. Sasa sijajua kama zinakuwa zimebadili maana, japo zinaweza zikawa zimeongeza maana ya kwamba ulikuwa hujui sasa unajua, lakini si zinakuwa na madhara tayari zinapokuwa mtandaoni. Nafikiri hata hapa nilikuwa nategemea sana jibu kutoka BASATA ya kwamba
Waseme yani vitu vya aina fulani hivi haviruhusiwi, si ndio unachotamani kukipata kwenye upande huo?
zile picha, of course, japo wanasema ipo kwenye mwongozo kwamba msanii mwenyewe atajua. Sawa, msanii atajua. Kuna mimi mshabiki wa msanii ambaye hata mwongozo sina na sitajua hata nitaupata vipi, hata kama ningejua labda sina access ya kufuatilia, ila namshabikia msanii wangu na nilivyoona kafanya vile, nimeona kacheza hapa, kama
Wamesema hiyo miongozo wameitoa wapi?
ipo inapatikana na yupo kwenye tovuti, iko pale BASATA, unatakiwa kupewa, yani uende ukapewe, lakini pia kwenye tovuti unaweza kupata.
Nikiingia nakutana na uruhusi kuvaa hivi. Unajua kwa mfano ukiwa unaenda labda ofisi za serikali, so unaonaga pale wanakuwa wanapicha nguo, yani wanakuelekeza kabisa nguo inatakiwa ivaliwe hivi. Yani ukivaa tofauti ni tatizo. Is that the same case? At least kwenye mwongozo.
Hivi mara mwisho kwenda lini?
Muda kidogo.
Aje changamoto.
Kwa nini?
Najua uvaaji wako.
Kwamba mimi, no, mimi si unajuaga mimi navaga suti nikiwa naenda sehemu official, yani ukutana na mimi vibaya. Unanipa hela wewe.
Lakini Frida mimi sijawahi kumuona amevaa vibaya.
Oh.
Anavaa kisanii.
Sisemi kwa sababu yuko hapa by the way.
Kuna kuvaa kisanii hata pale kwenye yale mavazi. Yani sio kwamba anakataza hivyo tu. Unaweza kuvaa kisanii pale usiingie. Na kwamba sio kuvaa kisanii unakuwa umevaa vibaya.
Of course kuvaa kisanii na kuelewa unavyosema, kwa mfano suruali zangu, yani haya wamesema hutakiwi kutokuvaa sijui kuonesha utupu, si ndio?
Suruali.
Mimi nimeenda nimevaa suruali yangu kubwa inaburuza njia nzima. Is that a problem pia?
Hapana.
Haiwezi kuwa tatizo eh?
Sema kuburuza njia vipi, kama gauni la bibi harusi au?
Yaani umeshakutana na suruali zangu nikiwa kile jakasa.
Kuna moja alishavaga Jux ile.
Mchezo, yani ukikutana mimi vibaya kunakuwa kuna tatizo. Anyway, na I hope tutajaribu kutizama tuone kama hizo naniliwa ameziweka, yani kwamba in a image form, kwa sababu mimi sikuona shida, huwezi amini, kwenye zile picha.
Miongozo. Na mimi niliuliza ina maana pale kuna mtu anataka kufanana na Tyler, yaani alikuwa anataka kufanana na Tyler fulani.
Mimi sijaona shida kabisa, yani sijui
Ukiangalia sasa hivi baada ya kufuta au picha nikusaidie.
Yammy hajafuta lakini.
Sawa, nafikiri labda atakuwa ndo yuko safarini anaenda nje kwa sababu kwa udhuru aliohitaji pale amesema ana show nje. Ye Barnaba aliyefuta Kamweka Yammy amevaa nguo ndefu ya heshima imefika mpaka chini. Kumbe unaweza kufanya photoshoot za staili mbili.
Lakini Barnaba mwenyewe pia kuna hiyo ya kijijini, lakini Mei 2 Barnaba ana picha zile.
Au kwa sababu hapo ni kijijini.
Si ndo hizi ama zilikuwa kuna picha zingine?
Zile zilikuwa zimepitiliza bana.
Zimepitiliza vipi?
Zile ndo zimfanya raha kanuna zile.
Sio, si ndo hizi ama?
Zile kuna namna zile. Kwa mbele hivi.
Za kwa mbele ndo kwa tatizo ni alivyogeukia mbele. Basi sawa.
Lakini pia kwenye maelezo yake hata Barnaba kuna namna alinyosha akasema kuna muda unaweza ukawa unaweza ukawatukanisha jamii ya wengi kwa kumtumia mmoja. Yaani ukadhalilisha asilimia kubwa ya wanawake kwa mwanamke mmoja kwa kile ambacho amekifanya. Kwa sababu ya sehemu yake kubwa ya mwili kaonekana.
I love that the fact kwamba he's comfortable with the decision ambao wameamua juu yake. Yaani kaliona hilo. Labda mwingine angeleta ubishani.
Lakini sio ndo mpaka mambo vitu vinatoka, ukienda unachukua mwongozo afu ishatoka afu tunafuta. Kuna watu hawajafuta, ziko kwenye internet tayari. Yaani hapo mimi ndo nina changamoto napo.
Yaani kwa unataka
So mimi ni miongozo.
Mbona kama period of mind.
Yaani sijamuelewa yani kama unataka
Picha zisiende kwanza mtandaoni, zikasambaa, zikarudi, zikaenda, watu ndo wakasoma mwongozo, afu picha zikafutwa.
Maadili yana nadhani siku moja inabidi tuzungumze kuhusiana na maadili. Yaani yana mgawanyiko.
Ni dhana pana.
Tunavyoamini maadili yako wewe na maadili yangu na maadili ya ni tofauti.
Millard. Of course. Na si analingana pia na malezi ya huko nyumbani kwani.
Kwa mfano baadhi ya mikoa wakikutana na mwanaume wanainama wanamsalimia. Mimi haiwezi kutokea hiyo. Kwa hiyo hadi si unanielewa. So kila mtu ana maadili yake.
Sawa, namaliza kwa kuwatamanisha wale wote ambao wanamuona Idris anaonekana sana kwenye issue za Netflix, haswa nje.
Yeah.
Nafikiri mlimuona alipendeza nini, alikuwa ni Yes, alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mastaa mbalimbali wakiwemo kutokea Kenya yule Elisa Majimbo na wengine.
Bridgerton. Naam. Mchezo.
Ana kidogo anatuambia yale mashavu namna ambavyo yanamjia. Huenda ikawa njia rahisi pia kwa mwingine ambaye anatamani sana, why Idris kila siku.
Mara nyingi huwa Netflix wana usiri juu ya kwa nini wanafanya wanachokifanya, au ni namba zipi zinazoendelea katika platform yao, au wametumia vigezo vipi kuweza kuchagua baadhi ya watu ambao wao wanawachagua kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vyao wanavyovifanya wao, ikiwemo hiki ambacho mimi nimeenda kukifanya. Kwa hiyo sijajua ni vigezo vipi sana ambavyo vilitumika, lakini karibia wengi ambao nimeona pale ambao idadi kubwa sana ilikuwa ni kutoka Nigeria, alafu ukifuatiwa na kutoka South Africa, alafu nchi nyingine nilikuwa naona kama mmoja mmoja wawili ambao ni nchi chache. Labda nikisema labda kama kuna Louis kutoka Namibia pale, of course yuko kwenye Young Rich and Famous reality show ambao pia yupo Mondi pamoja na Zari. So those are the people ambao nilikuwa nimeona ambao wanaweza kuwepo katika nanili the whole event ambayo imefanyika, ambayo tumefanya kama siku ngapi, 4 kama kitu kama hicho. So mimi walinitafuta wakaniambia kuhusiana na availability yangu na tarehe ambazo zinafanyika, ni kila kitu ambacho kitafanyika, na wakafanya arrangement ya kila kitu, including kuanzia kutoka huku mpaka kufika kule, kutoka kule kurudi huku, mambo yote yanafanyika inclusively. Wao wenyewe, mimi napewa tu details na vitu gani ambavyo vinaendelea.
Idris Sultani alikuwa nimealikwa kwenye ujio wa tamthilia wa season mpya wa tamthilia ya Bridgerton ambayo itakuwa inapatikana Netflix.
Yeah, Bridgerton. Yes, ya pili naona pia alialikwa. Haikuwa Bridgerton ile, alialikwa kwenye Shonda Rhimes kwenye Bridgerton ana sijui nisemeje, ana nanili tofauti tofauti. So ya Queen Charlotte alialikwa Idris, na hii amealikwa ya Bridgerton season 3 ambayo inakuja. I'm excited, I want to see it.
Disemba 25 ndio ilitoka ile nyingine.
Hatari. Umenishtua nikasema nataka kusema yeye inatoka Mei, utaniua wewe, watu shajipanga.
Bana.
Ilianza kuruka kuanzia Disemba 25. So hii hapa kuanzia Mei 4 ndio itaonekana tena.
Yes.
Yes.
Ni nzuri, mkipata nafasi mziangalie.
Sawa.
Sawa bana, shukrani sana Vilo Vidox.
Haina noma.
Sema hapo kwenye BASATA hapo, bana, nimeona jinsi ambavyo bana hizi tuzo za TMA za mwaka huu watu wengi sana wamejitokeza kujiandikisha.
Noma.
Yaani nadhani hii itakuwa ya kipekee. Inanifanya mimi nisubirie kwa hamu sana. Unajua kwa kawaida kumekuwa na baadhi ya matukio ya tuzo katika miaka kadhaa ambayo wasanii wengine wamekuwa bana, mimi sishiriki, sitaki kushiriki. Na hii inabidi mtu aende ajiandikishe na nini. So nimefurahi sana kuona Wasanii mbalimbali wamejiandikisha. Kwenye listi kuna Harmonize, kuna Alikiba nimemwona, kuna Diamond Platnumz, kuna Jay Melody, kuna Nandy, kuna Jux, yani cream yote ya wasanii wote.
Nice. Nice.
Wamejiandikisha.
Rayvanny, Mbosso, yani WCB wamejaa mpaka Zuchu pale nimemwona, Barnaba mwenyewe, Tommy Flavour, Aslay, Yammy, Kusa, Kontawa, Fina, Mavokali, Whozu, D-Voice, bana wamejiandikisha wengi, Ibra. Bana wengi wamejiandikisha.
Hiyo ni heavy.
Abigail Chams, Roma Mkatoliki, Msodoki Ankila, Jaiva Mejakunta, Stamina, Nay wa Mitego, Young Lunya, Maua Sama, Mabantu, B2K Mnyama. This is nice.
This is very nice.
Hii ni picha nzuri sana.
Yeah.
Hongera sana kwa kamati yote ambao wanaandaa tuzo za TMA. Yeah, I hope mapinduzi ambayo yamefanyika mwaka huu yatakuwa makubwa sana.
Makubwa.
Bana, wasanii wote ambao pia hawajajiandikisha inabidi wakajiandikishe. Kama Diamond, Young Lunya, Alikiba, Jay Melody na wengine wote wamejiandikisha, kina Harmonize, Alikiba, Tommy Flavour. Hakuna ambaye atakuwa kubaki nje ya list.
Kabisa. Na mimi nasubiri sana kwa hamu kuona hiyo experience ya show ikiruka hivyo BET.
Yeah.
Sababu najua lazima maandalizi pale yatakuwa red carpet lazima iwe unyama.
Itakuwa heavy.
Si ndio eh?
Yeah, maandalizi lazima iwe heavy sana.
Wasanii wengine tuwaone pia kwenye list, kama watu wa reggaeton, wa reggaeton, wa miziki mingine mingine pia.
Singeli.
Singeli. Muziki gani mwingine?
Ni taarabu.
Taarabu.
Taarabu. Basi sawa.
Safi.